Ameandika mmoja wa watangazaji maarufu wa mpira wa miguu hapa Tanzania, Nazareth Upete. Anasema kutolewa kwa Petro de Luanda ya Angola hapo jana kumeipa faida kubwa Yanga kujihakikishia kukaa pot namba 2 kuelekea kupangwa hatua ya makundi Afrika. Ipo hivi, mpaka sasa timu ambazo zimefuzu ni pamoja na Ahly ya Misri point 84, Esperance de Tunis point 64, Mamelodi Sundowns point 54, TP Mazembe point 38, CR Belouizdad point 37, Raja Casablanca 35, Young Africans 31, Pyramid 39, Orlando Pirates 16 na Ajax 6. Petro de Luanda wao wana point 39, hivyo kama wangefuzu basi wangekaa katika pot namba 1 na Ahly, Esperance pamoja na Mamelodi, lakini baada ya kutolewa nafasi yake inachukuliwa na TP Mazembe ambao wangekuwa pot namba 2 kama Petro angefuzu. Young Africa wao baada ya TP Mazembe kwenda pot namba 1, wao wanajihakikishia nafasi ya kuwa pot namba 2, tofauti na msimu uliopita ambao Yanga ilikuwa pot namba 3 na kupewa vigogo wa pot namba 1 na namba 2 ambao walikuwa ni R na CR Belouizdad. Yanga wakiwa na point 31 watakuwa na pot namba 2 pamoja na timu za CR Belouizdad wenye point 37, Raja Casablanca wenye point 35 na Pyramids wenye point 29. Yanga watakutana na kigogo mmoja kutoka pot namba 1 kati ya hawa Ahly, Esperance, Mamelodi na TP Mazembe. Ameandika, wananchi mnamtaka nani? Kiufupi pot namba 1 na namba 2 zimetimia, bado pot namba 3 na namba 4. Ameandika Nazareth Upete, mmoja wa watangazaji maarufu hapa nchini wa mpira wa miguu. Jina langu ni Arnold Kelembo. Usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na kucomment juu ya hiki ambacho amekiandika Nazareth Upete.